Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Bana mtazamaji wa Ayo TV, tuko na Juma Lokole, mtu fulani maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tushamshuhudia akihusika kwenye masuala ya bendi bendi nini. Juma, mambo?
Poa tu.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Umependeza sana.
Asante sana.
Kwani unapenda kuchamba sana watu Instagram?
Kwa sababu hawajielewi wenyewe. Lazima tuwanyoshe kidogo.
Unahisi kuchamba kwako ndo kumekufanya ukawa maarufu zaidi Instagram?
Maybe labda.
Okay.
Lakini mimi sichambi, mimi naelimisha. Wanapokosea lazima niweke sawa. Na mimi mbona nikikoseaga wananiweka sawa. Kwa hiyo maisha naenda.
Wewe ni rafiki au mtu ambaye tumekuona ukiwa unampenda sana Lulu, si ndio?
Vibaya mno.
Ni mtu wako wa karibu.
Sana, nampenda sana.
Lulu ana mimba
Ana mimba.
kweli?
Ana mimba Lulu.
Kwa hizi picha ambazo na stories zinazoendelea kwenye mitandao ni vipi?
Kalizika. Lulu kalizika na maisha yake. Umeelewa eh? Kalizika na bwana. Bwana anampeti vizuri, ana muhendo. Yaani anampa vile anavyovitaka. Kwani usinenepe bwana? Ana stress, alikuwa na stress sawa, katoka kwenye matatizo. Karudi bwana na muhendo vizuri. Kwani usinenepe? Acha nenepe.
Kwa ule unene ni wa kuridhika.
Kalizika mtoto watu.
Bwana wake unayemfahamu wewe ni yupi?
Majizo.
Ah, okay, huyo huyo.
Huyo huyo Majizo. Yeye unajua hanaga macho pelu pelu pelu. No. Yeye akipenda amependa. Nachomsifu akipenda amependa.
Okay. Na mara ya mwisho kuongea na Lulu ni lini?
Juzi.
Okay, anasemaje?
No, tunapiga stories za kawaida na chat naye namsalimia. Unajua yule mtu wa dini sana eh. Kwa maneno yake sasa hivi anayokupa yani kuhusu Mungu, ni hivyo hivyo.
Ni amekuwa mtu wa dini baada ya kutoka gerezani au?
Tangia zamani.
Okay.
Sema watu wa kumfuatilia ni tangia zamani ni mtu wa hivyo. Sema sasa hivi kama kazidisha sana.
Na anavyosikia hizi story kwamba anaambiwa ana mimba anasemaje?
Anacheka tu. Sasa binadamu sisi kazi yetu kuongea tu. Mimi hata mimi naweza kukuzushia la kukuzushia muda wote. Kwa hiyo sisi binadamu kazi yetu kuongea.
Okay. Sawa, kuna lolote linalokukera Instagram kuhusu wewe?
Mimi kukeleka siwezi. Sijui mimi kwanza nikichambwa ndo napenda. Mimi napenda kuchambwa kuliko ukinisifia nitakuwa na mnafiki. Kwa sababu mimi sina kitu ambacho kinanifanya wewe unisifie. Mimi napenda mtu anichambe. Tena anichambe haswa.
Okay.
Yaani ni doboe, mimi ni doboe unavyoweza, lakini siwezi kukasirika. Kwa nini nikasirike? Mimi napenda.
Mimi nikushukuru kwa leo, alafu next time tutapiga story zaidi.
Hakuna shida.